Ndugu yangu msikilizaji, ndio kwanza inaanza sehemu ya pili Shujaa. Ni bonge la simulizi zetu mpya kabisa, tulikuwa tunasubiria kwa hamu kwa muda mrefu sana. Leo imetimia, Shujaa ndio kwanza inaanza.
Sehemu ya pili, sehemu ya pili, Shujaa, Shujaa.
Na huku James akichukua gari na kwenda mjini Dar es Salaam. Mara kwenye gari akamwona binti mrembo, binti mzuri kabisa.
Na huko James akimsalimia mambo,
Poa kaka, poa kaka. Sasa hizi, salama, salama. Unaelekea wapi, wapi? Na huku maswali kibao akimuuliza yule binti anaishi wapi, anaenda wapi. Mara siku ya siku James akamuuliza swali moja tu, bibi, je, una simu? Na huku mchumba mzuri akamwambia James, ndiyo na simu. Jina lako unaitwa nani? Naitwa Rukia. Na huku Rukia akimwambia jina lake anaitwa Rukia, na James akamwambia asante sana kunijua jina lako, kwa hiyo unaelekea wapi? Naelekea Dar es Salaam, ndio kwangu, kwa hiyo kutoa shaka tu. Karibu sana kwangu, mtaa Manzese, Magomeni, Mapipa. Oho, kumbe ni huko tu, mimi napajua. Basi naomba tu namba yako ya simu, tutawasiliana za kufika huko. Uongo. Na huku Rukia akitoa namba zake za simu akimpatia James, na huku pia James amefurahi sana moyo wake kupata ile namba ya simu. Na siku ya siku safari imeisha mwisho, huku Rukia akiondoka zake sehemu anayejua yeye, na huku pia James amefurahi ndani ya moyo wake kupata namba ya simu kutoka kwa Rukia. Siku ya siku Rukia akamwaga akamwambia bye, safari njema James. Naye pia James akamwambia Rukia, ila tu nitakupigia simu wakati akifika huko kwenu, usisahau kunikumbuka Rukia. Ndugu yangu msikilizaji, na Rukia amefika mpaka nyumbani kwake, na huku Rukia akiwa ana furaha nyingi nyingi, akimwanzia James kwa maneno yake matamu mazuri ya busara kwake. Na huku Rukia mara simu yake ikaita. Ndugu yangu msikilizaji, tuingie simu ya pili inaitwa Shujaa.